Furushangwe ile ambayo unalisikia, na huyu ni MZEE wa UTOPOLO hapa nipo naye. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Niambie kwanza umeyapokeaje matokeo? Au koje baba moyoni?
Matokeo tunayapokea burudani, ndio maana sisi tunapokuja tunakuja kwa kujiamini, ndio maana tunapokuja sisi muda wote unakuta tunatamba tu na tunakuja kimbelembele tunaondoka kimbelembele. Na ukiangalia hata kwenye upande wa majukwaa kule wakati burudani zinaendelea, huwezi ukakuta mtu amebana miguu kule. Muda wote unakuta mikono namna hii tumenyanyua kwa hapa kwamba muda wote tunashinda. Tunapiga ule mpira unaitwa snake snake ball, unaona bana.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Sasa hivi kwa Mkapa sio mamunu, unaona bana.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Kwa yoyote anayekuja sasa hivi kwa Mkapa sio mamunu, unaona.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Mechi inayofuata na Monastiri mnajiandaa kushinda magoli mangapi?
Na nani?
Pointi tatu tu.
Sasa hivi kwa Mkapa sasa hivi sio zamani tulikuwa tunaita anasema machinjio. Sasa hivi haya ni makaburi. Haya makaburi kuna watu wengi wanazikwa hapa. Kazi kwa Simba, kazi kwa Azamu, kazi kwa Geita, kazi kwa sijui TP
Kwa Mkapa
Na Geita hao ndo nacheza naye Jumapili.
Mazembe. Huyo inakuja kumzika na yeye. Kwa sasa hivi kila anayekuja hapa anamuuliza achague. Anataka kae ubavuni mwa Simba, mwa Azamu, sijui TP Mazembe, mwa Bamako. Kwa hiyo achague. Tena anamwambia achague mpaka na futi kabisa, futi 2, futi 3, futi 4, futi 6. Achague yeye mwenyewe. Sasa hivi kwa Mkapa sio mamuno.
Kwa Mkapa
Kama nilivyomueleza huyu jamaa huyu Bamako, nilimueleza kwamba utanieleza ile sare uliipataje? Utanieleza ni kwa nini umepiga teke mzinga nyuki.
alificha mali katoa mwenyewe uje.
Watu leo wametetema.
Subiri utakuja mwenyewe. Unaona sasa? Tena alichokifanya yeye nimemuona pale uwanja ndege, amekuja usiku kama na wanga.
Alificha mali.
Wale Simbilisi ndio walomdanganya kwamba njoo usiku.
Usiku na vae jezi ya njano.
Sasa leo nimepiga paka mpaka walomfuga.
Sasa jezi za njano sina Yanga anazo.
Tumemwonea huruma.
Nani?
Jezi za njano na Yanga si anazo.
Bamako tumemwonea huruma.
Nani nani Bamako?
Jezi ndio imemsaidia.
Unajua imemsaidia jezi.
Unajua mimi ningempiga hata tano. Lakini kiangalia Diala jamani anatoka Mali, ni ndugu zake hawa.
Alafu na jezi alovaa.
Alafu jezi ukiangalia unaona kabisa hawa ni nani wale nani timu ile ya Mwanza wale Toto Africa. Yaani kila nikiwaangalia kila nikiwapiga tano, Toto Africa hawa. Kwa hawa mbili zinamtosha. Na ndio maana nimempiga kile kipigo kinaitwa 2GB.
Na goli tukalikosa la penalti.
Nimempiga lile kaburi la futi 3 lile. Nimejaza jaza udongo kidogo. Kwa hiyo huyu Geita kija kesho kutwa atakuta ule udongo bado umejaa. Kwa hiyo naenda mwambia nikupige rumbesa nijaze udongo juu au nipige ile mfuto ule. Kwa hiyo naye mwenyewe Geita na hisi salamu zitakuwa zimemfikia.
Kwa Mkapa
Fulu shangwe.
Kwa hiyo sasa hapa sasa robo finali wahenga nakwambia nimeshaingia miguu ya mtu mzima 12.
Kwa Mkapa
Kwa robo finali naiona wapi hapa web
Baada
Na nusu hiyo.
callback. Kwa hiyo sasa robo finali hapa sio atanipanga na Manchester, Arsenal, Barcelona, yoyote nasema callback.
Manchester yupo katika mashindano haya.
Sasa ukishaona vipigo kama TP Mazembe alikuwa ameshindikanika nimemgaragaza hapa. Maana TP Mazembe kuna mtu alikuwa anakuja kumfunga.
Na kule kwa kashapigwa.
Na timu Mazembe unaenda naye kule kwake unapiga.
Kashapigwa huko.
Sasa TP Mazembe watu wanakwambia wanajikungutia tu.
Kashaisha.
Yaani yule kama pombe ya ngomani.
Kama kilago.
Utarudiana naye kule.
Yaani TP Mazembe ile, TP Mazembe.
Anafunga Mayele.
Yaani yule TP Mazembe sasa hivi kama mwembe uliokuwepo nyumbani pale Majoe. Yaani muda wote nikitoka natikisa maembe anadondoka tu.
Mazembe naye anatokea Kongo na Mayele yupo Mkongo.
Unajua tumeweka Kongo wengi, mechi imeisha ile kwamba tuko tunaongea doze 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 callback. Wanaokotaga venye kunyawa waokoti, watakuwa na yaokota wao wenyewe kunyavu. Na ndio maana hata siku ile kila kiongea kinani Kikongo, Mayele kalidaka namdokezea Diala. Diala naye kalidaka, au kamdokezea sijui ali Diaula, Molo. Kwa ndio maana unakuta ile mechi tukamkunguta mapema kabisa.
Kwa Mkapa
Fulu shangwe.
Unaona ile blockbuster one mizara
Kwa Mkapa.
Fulu shangwe.
alopiga nani Kisinda. Kwa ile angedaka siku ile golikipa TP Mazembe baba tungemuua. Kwa sasa hivi kila anayekuja tupige ile mipira kama ya Simbilisi, magoli yale ya offside offside. Unajua vigoli vya offside offside vishapitwa na wakati.
Na amefunga magoli offside.
Si jana kwani wao hujaona kigoli cha offside hapo? Hoja muangalie, nenda kairudia ile clip. Laizmani, yani Laizmani na refari walipishana pale. Laizmani alisema kati, refari akasema kurudi kwa golikipa na maana goli offside, lakini walikuwa chupili chupili ndio ile wakadanganyana mmoja kati, lakini lile goli offside dhahiri kabisa. Hebu angalia ile one missile blockbuster ya wale nani wale Vipers. Goli halali hivi unakataa goli la Vipers, unakuja kukubali kigoli cha chupili chupili cha Chama. Wapi wapi? Why? Alafu kwa habari za chini chini. Kwa habari za chini chini nasikia jana Simplisi hapa chupili chupili sare au kachapu kapigika. Kumbe waliongea na wale Vipers kwamba bwana kuna hela za Mama Samia hapa anatoa kila goli moja milioni 5. Sasa tuzichukue ile hela za mama. Wewe utachukua 2, mimi nitachukua 3. Bwana wewe, wale jamaa wakasema hapana, mimi nachukua 3, wachukua 2. Simplisi alivyokataa ndio maana ukata mpaka dakika 45 za mwanzo zile. Simplisi kapelekewa pira ili ulimi huu ulimi ndalo umemtoka.
Pengo la Mzanzibari, pengo la Mzanzibari limeonekana.
Baadaye
Hapana.
la mzazi la Feitoto.
Hapana. Hapana.
La Feitoto.
Amne Messi.
Ala, tunaona tunazidi kushinda tu.
Hapana.
Faisali kwanza hata huko kwenye
Amumisi.
Ugali sukari mtamu.
Wewe nisikize basi mimi nikwambie kitu.
nasema Faisali atazunguka lakini atarudi.
Umesikia sifa mwanamke kuzaa sio uzuri.
Na mimi nasema Faisali atazunguka we.
Umesikia? Sifa mwanamke azae sio uzuri.
Ipo siku atarejea mwenyewe hapa hapa.
Faisali sasa hivi.
Faisali, mkataba wa Faisali unamfunga hivi. Angalia jezi ina nini? Ina saini za wachezaji, saini ya Faisali hii hapa. Na kwenda namuuliza Faisali, Nani?
Kwa arudi. Fei.
Mimi ninachojua, mimi hapa kwa akili zangu na akili zangu timamu, tena sijasurutishwa hata na mtu. Faisal bado mali ya Yanga mpaka sasa hivi. Mimi kule nakoona nakokwenda sijui anafanya. Yaani kama kuku alotoka bandana kazurula ikifika jioni anarudi nyumbani. Kwa hiyo yule bado jioni naona bado anazurura bado mchana, ila ikifika usiku atarudi nyumbani.
Kwa akirudi mnampokea.
Ni mchezaji arudi kutoka wapi? Arudi kutoka wapi? Bado mchezaji wa Yanga mimi najua kule bado anakula sikukuu.
Yule akula sikukuu
Yule bado na wale wanaomrubuni rubuni sio watoto wa Simbilisa ambao
Wakina nani?
za ndani.
wanashindwa kwenda kuonana na uongozi wa Yanga ili mradi waangalie ule mkataba unasemaje. Kama wanauvunja weka pesa mezani. Sasa wanaamua kuzunguka viambazani, na sisi tunasema huko viambazani huko ni sana kupiga ngoma ambayo imeumbwa kwa ngozi ya kitimoto. Yeah. Faisal bado upo Yanga.
Man of the match wako ni nani katika mchezo?
Za ndani sasa.
Nani?
Man of the match katika mchezo wako.
Mimi nasema wachezaji wote wa Yanga, kwa sababu ukisema utaje mchezaji mmoja na wakati kwenye magoli, wakati kwenye goli wameshirikiana wote, na ndio maana tumesema hii inaitwa snake snake.
Unakosea.
Kwa hamna mchezaji ambaye amecheza vizuri zaidi ya wenzake.
Nasema wote wamecheza vizuri, tena mpaka na kocha mwenyewe kacheza vizuri, kwa sababu wachezaji bila kocha si chochote.
Wote wako vizuri. Kacheza vizuri. Kapiga mwingi.
Kwa hao wote nasema wako vizuri, wako bie, wako very smart.
Lakini kuna muda pale Bangala avokosa penalti, nimeona kama wananchi mnamzoea.
Za ndani sasa. Za ndani sasa. Za ndani.
Sasa mimi ndio maana nimekueleza kwamba sisi tuna mpira wa snake snake ball, tunakwenda mpira wa one block master block one missile. Kwa hiyo magoli ya kutenga kama figa sisi hatuyataki sisi. Sisi tunataka snake snake snake.
Tunashinda kwa jasho.
Kwa amejikosesha.
Nani hiyo? Sisi Yanga wote kuona Yanga anashinda penalti. Tungeshinda penalti mawaki goli cha kutenga. Sisi tunapiga one missile blockbuster snake snake ball. Mpira unatembea. Na ndio maana tunapotoka huko tunasema twende tu.
Ila utembee siku upande wa pili bora itembee.
Wapi? Wapi?
Astaghfirullah.
Sasa kule mpira unatembea papatu papatu.
Astaghfirullah.
Mpira wale waona mashabiki jana hapa.
Tunalani.
Muda wote wamejikunyata, litarudi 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 litarudi.
Wanaomba mpira uishi.
Unaona bana. Na wakati kwetu sisi huku tunasema muda wowote tulinaongezeka lingine. Unaona? Muda wowote wanapigwa nne.
Wale takiwa wawe mangapi sasa?
Nani leo? Unajua leo ningemchapa ningechukua milioni 20 za mama.
Unamwonea huruma na jezi alovaa.
Sasa nikiangalia ile jezi naiona Toto Afrika watupu wale. Nikiangalia Djigui Diarra katoka kule kule kwao. Kwao ningepeleka msiba mzito hata Diarra mwenyewe naisangelia.
Wito wako kwa mashabiki kwa mchezo unaofuata hapa, na kuna mchezo na Geita na kuna mchezo na Monastiri.
Aya, Geita tayari salamu nishampelekea.
Wito wako kwa mashabiki sasa ambao hawaji taifa.
Kwa mashabiki wa Yanga. Jamani, kwanza mimi nasikitika.
Wanakosa la.
Mimi nasikitika.
Wanakosa la.
Ukiwa umepiga uzi wa Yanga, chapa GSM aka Color Black, alafu unakaa kwenye kibanda unaangalia mpira, alafu goli likifungwa unashangilia upo kwenye kibanda cha mbu.
Umiza.
Why? Welcome to the Yanga, njoo kwa Mkapa, njoo kwa Mkapa.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Kwa Mkapa kufuru shangwe.
Fulu shangwe.
Tena huku unashangilia Mayele unamuona, unashangilia Lidia Ucho unamuona, unakaa kwenye kibanda cha umiza, kibanda cha umbu. Why? Hebu kwenye mechi hii ya Geita Gold iko tena jamani.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Jamani hivi Yanga kwanza, hivi Yanga wanataka wawafanyie nini?
Sema hela fananishwa na nani?
Yanga na roho nzuri jamani. Hata kama wanasema tiketi unaangalia Yanga nao. Ukienda klabuni kwenye ile Jumapili kwenye jogging, GSM alikuwa anagawa tiketi bure.
Si wanawake wale?
Hata leo hapa leo nimekuja, ilikuwa kama saa 9, saa 9 hapa. Ilikuwa si saa 8. Kulikuwa kuna gari la Yanga limepaki hapa. Jamani, asiyekuwa na kiingilio. Tiketi hizi hapa bure. Jamani, unataka Yanga wakufanyie nini jamani? Afu bado una jamani. Yanga inaga mbambamba kwenye mambo kama haya ya kimataifa.
Sana.
Welcome kama mechi inayofuata ya kimataifa. Wai mapema anaenda kwenye klabu ya Yanga. Watu wamejitolea jamani. Yanga ina ma professional. Yanga ina ma sponsor. Tena sio kama unategemea labda klabu ya Yanga tu. Yanga ma sponsor wananunua zile tiketi. Kuna mbunge mmoja kutoka Dodoma pale. Alinunua tiketi 200 alikuwa anagawa bure. Hizo kwa ajili ya wanawake. Kuna wabunge wengine mpaka huyu mwenye katibu wa Yanga alinunua tiketi 100.
Zilifika 1500.
Tena mpaka leo mchana mimi nimekuja saa 8 tiketi zinagaiwa bure hapa. Unataka Yanga ikufanyie nini? Alafu mtu bado umekaa kwenye kibanda cha mbu. Why?
Haya bwana, kwa Mkapa ni fulu shangwe, na hao ndo wananchi wenyewe ambao wakaita fulu shangwe baada ya kumchapa Lil Bamako bao 2.